Shida yangu ni pesa za kununua vitabu na kulipa karo ya shule.
Karo na kulala njaa saa zingine.
Ni karo ya shule na pesa ya mahitaji ya kila siku.
Sina pesa, majukumu ya kila siku.
Kwa mtazamo ungedhani ni tangazo la kibiashara au ujumbe wa Wizara ya Elimu, lakini la hasha. Hivi ni vilio vya wanafunzi vinavyosadifiana. Wakiwa wametoka sehemu tofauti tofauti, mchaka mchaka wa kutafuta elimu umewatwika masaibu wasiojua watayaua lini. Elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ndiyo ngao ya maisha, ndio baadhi ya kauli zinazowapa kila sababu ya kuvumilia mawimbi haya makali. Kwa kawaida tulidhani hawa ni wanafunzi wanaokwenda kudurusu vitabu chuoni, kumbe tusilolijua ni kwamba ni wanafunzi wanaokwenda vibaruani shule. Hii imekuwa kama kawaida kwa miaka zaidi ya 3 sasa.
Kiwafulia ni ili nikaweze kupata mahitaji madogo madogo ya hapa na pale, ili nikaweze kununua chakula, nikaweze kununua vitabu, kalamu, mafuta na mahitaji yote ya mwanafunzi, haswa mimi ni mwanafunzi msichana. Huwa naitisha shilingi 150 kwa kila ndoo. Ndoo ikishajaa vizuri, hiyo ni shilingi 150. Isipojaa inakuwa shilingi 100. Unapata wakati mwingine mwili hauniruhusu kwenda kufanya hiyo kazi, na nisipoifanya Jumatatu nikienda darasani nitakosa labda kalamu, nitakosa chakula, nitakosa mahitaji mengine.
Mkopo wa karo almaarufu HELB umekuwa ukimpa matumaini kwamba ipo siku atazisahau shida hizi, lakini mzigo wa kifamilia umekuwa kama msumari kwenye kidonda.
Kuna mdogo wangu alijoin Maseno, alikuwa msichana, alijoin Maseno 2015 August. Ile HELB yangu ya fourth year nika offer aingie kule naye. Ni bahati mbaya kifo kikaja kikamchukua July 2016 akaaga. Kwa hivyo nikawa na ule uchungu
Lakini kila anapoanika nguo, ana imani ipo siku atazianika hizi shida na kupata mwanga sawia na inavyokuwa kila mara anapofua.
na imani, kwa sababu kule nimetoka ndio mbali.
Kwake kinachompa msukumo imani kwamba ni chururu si ndondondo, na kwa vile maji aliyashavulia nguo ni sharti yayaoge.
Kule nyumbani mama alitulia peke yake, baba alimwacha tukiwa wadogo na mimi nikawa first born, alafu dadangu akawa ananifuata, alafu ndugu yangu. Nilipokuja first year nikajua sitaki kumpigia mama nimwambie sina mboga, maanake atatoa machozi.
Ukitafakaria huyu unakutana na Lucy Chebet kutoka Kacheliba ambaye amelipa thamani jina la sukuma wiki.
Kweli mimi ni student lakini nimeaccept tu naitwa mama mboga.
Lakini mbona hivi?
Baba yangu hana simu na mama ako na simu, lakini nikimwambia atume kitu ananiambia ni heri ujitafutie huko, maana sisters wako wadogo wanahitaji pia.
Hundi ya 20,000 kutoka kwa hazina maeneo bunge ndio ilimfikisha chuoni hapa, lakini kwa sasa matatizo yamemzonga si haba.
Mama aliniambia sijui ama ukuje nyumbani ufanye biashara. Nikamwambia wacha tu niendelee, Mungu atafungua njia.
Na mwakilishi huyu wa wanawake kama anavyojulikana na wenzake hakusita kuimulika serikali.
Serikali itusaidie at least waone methods zenye watatumia to make the students who are not able, at least wawasaidie 10%.
Yamkini ukupigao ndio kufunzao. Kutana na Joseph Kiboi akivumilia makaa na mvuke jikoni kutimiza azma yake ya elimu.
Fikiria kule nyumbani kwenye natoka Mount Elgon, wakati tulikuwa affected with the CLDF, watu bado hawajasettle, hawajarudi kwa position bado. Sasa ni mimi yafaa nisome, alafu niende niwakumbuke kule nyumbani.
Na inakuwaje yupo jikoni?
At the end of the day watakuwa wamenipea chakula, nimekula, na feel nimefurahi, na feel kama wanafunzi wengine hapa university, na wananipea at least pesa za credit, wananipea shilingi 100 kwa siku, hivyo na maisha imesonga.
Imani yake ni kwamba mambo yatabadilika na kuwa sawa sawia na anavyogeuza chapati hizi. Tunakutana na Joseph Asiba ambaye ni siku ya pili hajatia kitu kinywani na wala haijui kesho yake.
I thought life could have been better. As the higher you go, the far much better it could become. But I don't think that's the case, because you try your best, You do your best, you perform, but sometimes just life doesn't accept you.
Kiu chake cha elimu kimemfanya kusahau mambo mengi,
Yani I've learned to survive hadi hata food imekosa kuwa priority yangu.
ila anapowaza nduguze nyumbani.
I don't think I would love for them to come and stay the same way I'm struggling right here.
Akiwa ni mwanafunzi wa somo la biashara kwenye chuo hiki cha Moi Eldoret, Joseph alijua masomo yatakuwa mteremko, lakini wapi? Huku wengi wakilazimika kuacha masomo na kurudi majumbani mwao, chuo cha Moi kinakisia kwamba idadi yao hufika takriban wanafunzi 400.
Sio Moi University peke yake, na kuna vyuo vikuu vingine. Kwa vile kuwa natangamana na wadiri wenzangu na kuwauliza iko namna gani, na wananiambia daktari, hata sisi pia hupitia hali hiyo hiyo.
Inakisiwa kwamba vyuo vikuu vingi vimejitolea kusaidia wanafunzi kama hawa kwa mfumo unaofahamika kama work study. Ila sasa kilio kimezidi kuwa kingi, wakuu wa vyuo wakionekana kutamaushwa na hali hii.
Kuna mwingine ambaye alikuwa hapa bado yungalipo, tuliambiwa ya kwamba alipatikana kwenye pipa ya takataka akifukura kutafuta chakula. Nikasema huyo si mwanafunzi wangu, wakaniambia huyo ni mwanafunzi wako.
Na sasa kila hatua wanazozipiga kukamata shahada ambayo ndiyo tegemeo lao, ndivyo madhila yanavyozidi kuwazonga. Je, ni hatua zipi zitamshinda mwingine? Ni zile za kukaribia shahada au za madhila kutatiza safari ya shahada? Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.